Nishakutaja Mheshimiwa Hassan Elias Masala na atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia hotuba hii au risala hii ya CAG. Mheshimiwa Spika, naomba niungane na wenzangu kwanza kukushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa na mzuri ambayo umekuwa unaifanya, lakini pia nitumie nafasi hii kukushukuru kwa namna ambavyo binafsi nimepata fursa ya kujifunza toka nimekuwa mbunge, kwa sababu ni awamu ya kwanza. Kwa mara ya kwanza umeniweka kwenye kamati ya sheria ndogo. Sikuwa mwanasheria, lakini nimepata nafasi ya kujifunza mambo mengi sana juu ya mchakato wa kutunga sheria na namna ya kuzichakata. Lakini pia kama haijatosha, umenipa nafasi ya kujifunza mambo ya kiuhasibu kwa kuwa kwenye kamati hii ya PAC. Mheshimiwa Spika, pia nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wa kamati wakiongozwa na mama yetu Mama Nagenjwa, lakini pia makamu wetu wa kamati Mheshimiwa Aeshi kwa uongozi na namna ambavyo wametusimamia ili kutimiza majukumu ambayo Mheshimiwa Spika ulitukabidhi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwatumikia Watanzania. Mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya miaka hii mitano, hakika sisi ambao tunatoka huko kwenye majimbo ya pembezoni tutakuwa watovu wa fadhila kama hatutoweza kusema neno la shukrani kwake, na tunaendelea kumwombea ili aweze kutimiza na kutufikisha kule ambako tunaamini ndiko ambako tulikuwa tunahitaji kwenda. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye hoja kwa baadhi ya maeneo ambayo sisi kama kamati tumetumia muda mwingi sana kuyachambua. Na kwa msingi, kwa sababu ni mjumbe wa kamati, naomba niungane na wajumbe wenzangu kuunga mkono na kuendelea kuwaomba wabunge wengine wakubaliane na mapendekezo ambayo tumeyatoa katika hoja zote 15 ambazo sisi imetuchukua muda takriban wiki tatu tunazipitia na kutoa mapendekezo katika bunge lako. Lakini niliona nitumie nafasi hii kutoa tu mapendekezo ya ziada kwenye baadhi ya hoja nne ambazo waheshimiwa wabunge wenzangu kwa sehemu nyingine na wao pia wamejaribu kuzichangia. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kwenye eneo la madeni ya TANESCO. Kwa sisi ambao tunatoka kwenye majimbo ya pembezoni, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wananchi wetu, moja, kuona namna ambavyo wanaweza kuunganishiwa umeme wa uhakika. Lakini kumbe sasa tunakuja kupata sababu ambazo wakati mwingine TANESCO wanashindwa kutoa huduma kwa sababu tu ya madeni ambayo baadhi ya makampuni, baadhi ya mashirika, lakini pia baadhi ya wadau kumbe wanashindwa kulipa. Na hili tunampongeza sana CAG kwa kuonyesha bayana ni kitu gani ambacho wakati mwingine kinakwaza TANESCO kushindwa kutimiza majukumu yake. Ukiangalia hapa kiasi cha deni shilingi bilioni 454 ambazo mchangano wake serikali ni zaidi ya bilioni 205. Ukienda kwa binafsi zaidi ya bilioni 199. Yako maelekezo Mheshimiwa Rais alishayatoa. Lakini Mheshimiwa Spika, utakubaliana na sisi tulishawahi pia kutoa mapendekezo ya kuona hatua sasa zichukuliwe kwa wale wote ambao ni wadaiwa sugu kama ilivyo katika maeneo mengine. Kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, tuliwahi kupendekeza kwenye baadhi ya maeneo, hasa kwa wakati ule nakumbuka tunajadili swala la mikopo ya wanafunzi. Moja ya maeneo ambayo serikali imefanya kazi kubwa sana ni kuhakikisha inakusanya madeni kupitia bodi ya mikopo. Hili limewezekana, walio wengi wamelipa madeni yao. Sasa tulifikiri strategies zilizotumika na bodi ya mikopo zingeweza pia kutumiwa na watu wa TANESCO kuona namna ya kukusanya deni hili ili wananchi wetu waweze kupata huduma sasa kwa karibu zaidi, badala ya kuendelea kulimbikiza deni, lakini pia kuendelea kuchafua hesabu ambazo mpaka leo haziwezi kufutika kutokana na changamoto ya deni hili. Sasa moja ya mapendekezo ambayo nilifikiri baadhi wameshayasema ilikuwa moja ni tufikirie namna ya kukata au kusitisha huduma. Ukiziangalia taasisi zote zinazotajwa hapa ni taasisi ambazo zinatoa huduma muhimu sana kwa wananchi wetu. Sehemu kama hospitali, sehemu kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Unapoanza kufikiria namna gani, na kuna wakati Mheshimiwa Spika tulishawaita hawa baadhi ya wahusika wa haya maeneo, ni kama tayari kunaingia sasa uoga wa kwamba unawezaje kwenda kukata umeme jeshini, kwa sababu wanafanya kazi kubwa ya kutoa ulinzi kwa nchi yetu. Lakini serikali ina namna yake ya kuzungumza na ina namna yake ya kureconcile ili baadhi ya mambo yaende. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kutoa ushauri kwa serikali, lakini pia kutoa ushauri kwa wahusika waone namna wanavyoweza kutengeneza utaratibu mzuri. Lakini moja, tuanze na hatua hiyo basi ya kusitisha huduma ili wale ambao wanadaiwa walipe hili deni na wananchi wetu waweze kupata huduma katika maeneo husika. Mheshimiwa Spika, strategy ya pili ambayo pia ingeweza kutumika kwa watu binafsi, tunatumia luku. Hujalipia luku, huwezi kupata huduma. Sasa sijajua ni kwa nini serikali au TANESCO isingeweka utaratibu wa kuona namna sasa hawa wadaiwa wote na wao pia wanaingia katika mfumo huu wa kutopata malipo au wa kutopata huduma kabla ya kufanya malipo. Nafikiri kwa kufanya hivi automatically tutakuwa tumeondoa huu utata wa nani alipe, nani asilipe na vitu vya namna hiyo. Mheshimiwa Spika, haya ukisoma kwenye ripoti yetu haya tukuyaingiza, lakini mimi niliona tuongezee ili tuweze sasa kuona namna ya kukusanya deni ili kwa lazima. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo niliona pia nitoe mchango wangu, pamoja na kwamba tumeshazungumza kwenye kamati, ni kwenye eneo la umeme vijijini. Nitumie nafasi hii kuipongeza serikali kwa sehemu kubwa na kazi kubwa ambayo wanafanya. Nachingwea nina vijiji 137. Ndani ya kipindi hiki cha awamu ya tano zaidi ya vijiji 40 vinapatiwa umeme vijijini. Lakini kumbe serikali ingekuwa na namna nzuri ya kusimamia matumizi ya fedha katika eneo hili kadiri alivyobainisha CAG, unaweza ukaona kumbe tulikuwa na uwezo wa kusambaza umeme hata kwa vijiji zaidi ya 70 kwa awamu hii moja peke yake. Na hii ni kwa sababu utaona kuna matumizi ambayo hayakuwa ya lazima, na mjumbe mwenzangu aliyepita hapo amezungumza, lakini pia kwenye kamati tumezungumza. Ukisoma taarifa ya CAG utaona kulikuwa na matumizi ambayo hayakuwa na ya ulazima. Ametafutwa consultant wa kufanya kazi ambayo kimsingi ni kama haikuhitajika. Sasa hili jambo, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni hujuma tu ambayo imefanyika ya makusudi, ambayo mimi nilikuwa na shauri serikali ione namna ambavyo inaweza kuchukua hatua katika eneo hili. Fedha hii ambayo imetumika nje ya utaratibu ambayo ni zaidi ya 1.8 bilioni ikirudishwa kupitia hii kampuni ambayo ilipewa kufanya kazi ya consultancy, basi kumbe inaweza ikasaidia kusambaza umeme wa ziada katika baadhi ya vijiji. Mheshimiwa Spika, hili niliona sisi kama kamati, lakini pia na wewe mheshimiwa kupitia bunge lako, basi lione namna ambavyo linaweza kulifanyia kazi. Eneo la tatu, Mheshimiwa Spika, ambalo pia niliona nitoe ushauri wa ziada ni eneo hili la NIDA. Yamejadiliwa mambo mengi katika eneo hili Mheshimiwa Spika, lakini tumevutana sana tukiwa kwenye kamati yetu juu ya kuliendea jambo hili linalohusiana na NIDA. Wako wenzangu wamezungumzia kwenye aspect ya mitambo, hili jambo tumelifanyia kazi kama kamati, lakini ukija kwenye baadhi ya maeneo utaona kuna namna fulani ya uzembe ambayo bunge lako Mheshimiwa Spika lingeridhia mapendekezo yetu ya kuchukua hatua kwa uongozi wa NIDA. Utaona hapa kuna suala la utunzaji wa malighafi za kuzalishia vitambulisho. Leo niko hapa bungeni napokea simu kutoka Nachingwea, kutoka kule vijijini, wananchi hawana vitambulisho. Wananchi simu zao zimefungwa. Wananchi wanapanga foleni kwa ajili ya kuja kufuata huduma pale mjini. Ukienda kwa watu wa NIDA hawana mashine za kufanyia kazi, hawana manpower ya kufanyia kazi ambayo inatosheleza maeneo husika. Lakini kumbe kuna watu huku wamepewa dhamana, Mheshimiwa Spika, wanashindwa kutimiza wajibu wao. Na ukiangalia ni uzembe wa makusudi, kwa sababu kama unashindwa kutunza malighafi, umezijaza store zinaharibika, wakati kuna wananchi ambao kule vijijini wanapata shida. Jambo hili Mheshimiwa Spika halivumiliki, lakini pia halieleweki malengo yake haswa ni nini. Kwa hiyo tutaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge ambao.
Taarifa Msekwa, Mheshimiwa Spika. Taarifa Msekwa.
Ndio taarifa Msekwa.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Hassan Masala kwamba sio tu NIDA wameshindwa kutoa vitambulisho, yapo baadhi ya maeneo, kwa mfano Mtwara mjini hivi sasa wana zaidi ya mwezi wamefunga kabisa kufanya hiyo huduma, pamoja na kwamba sisi bunge tunaendelea na bunge hapa, taasisi kubwa ya serikali, lakini wao pamoja na umuhimu wao na ulazima wa kuwapa vitambulisho wa Tanzania wamefunga kutoa hiyo huduma kwa kigezo kwamba sasa hivi kuna corona Tanzania. Kwa naomba Mheshimiwa Hassan Masala aipokee taarifa kwamba ni kweli kabisa hawa watu ni wababaishaji hapa nchini Tanzania.
Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Taarifa imepewa Masala.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na naomba nipokee taarifa ya Mheshimiwa mbunge mwenzangu kwa sababu anachokizungumza ndicho kitu ambacho kinaendelea kwenye maeneo ambayo na sisi tunatokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba jambo hili tulipe uzito. Kwanza hatua zichukuliwe kwa management ya watu wa NIDA. Wametuingiza hasara kubwa sana.
Wametuingiza hasara kwenye mashine, wametuingiza hasara kwenye kuleta teknolojia ambayo sidhani kama waliifanyia uchunguzi kabla hawajaingiza ndani ya nchi yetu. Lakini la tatu, wanashindwa kusimamia dhamana waliokabidhiwa kwa kushindwa kutunza vifaa ambavyo kimsingi vingeweza kutusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili eneo niliona niliweke katika mtindo huu. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambalo niliona nalo pia nichangie, ambalo waheshimiwa wabunge wenzangu wamechangia, ni kwenye eneo la matumizi ya fedha ambayo yako nje ya bajeti kupitia watu wa maliasili. Tulimuita accounting officer, tulizungumza naye kwa kirefu sana. Bahati nzuri au bahati mbaya, wakati jambo hili linafanyika ni kama accounting officer hakuwepo ofisini, yule mtu proper ambaye alikuwa ni katibu mkuu, lakini waliokuwepo ni kama walikuwa wanajaribu kukimbizana na jambo hili kwa hujuma ya makusudi kabisa. Tulijaribu kuomba tuone faida zinazoshikika au zinazopimika juu ya matumizi ya fedha hii ya 1.5 bilioni, lakini kimsingi hakuna maelezo yoyote ya ziada. Sasa justification ya matumizi ya fedha ya serikali ambayo yamekuwa yana taratibu zake za kiserikali, za kikanuni na za kisheria, ni kama hapa hazikuzingatiwa kwa makusudi. Sasa ili kutoweka kumbukumbu mbaya ya kuweza kuacha watu wengine kutumia mamlaka zao vibaya na kuidhinisha kutumia fedha ambazo ni za nje ya utaratibu, Mheshimiwa Spika, tulifikiri kupitia hiki ambacho CAG amekibainisha, basi tumsaidie na tumtie nguvu kama ambavyo umemsimamisha hapa. Nilifikiri tukifanya hivi, heshima yetu sisi kama bunge ya kuisimamia na kuishauri serikali itakuwa imetendewa haki zaidi. Ukiangalia matumizi yaliyoenda kwa wasanii, ukiangalia matumizi ambayo yamefanyika kulipa makampuni mengine, utaona kabisa kuna kitu kilikuwa kinakimbizwa ambacho hakikuwa na sababu. Na Mheshimiwa Spika, hapa nafikiri tunatakiwa tuende mbali zaidi. Kulikuwa na aina fulani ya matumizi mabaya ya madaraka ambayo yalikuwa yamejitokeza wakati jambo hili linafanyika. Tulimtaka afisa masuhuli atueleze wakati ule tunamuita ni hatua gani yeye kama mtu ambaye anasimamia sheria na taratibu, hatua gani amezichukua kwa wale wote waliokuwa wamelifanya jambo hili nje ya utaratibu. Kimsingi utaona kama kuna kulindana na jambo hili limeachwa mikononi mwetu, Mheshimiwa Spika. Sasa kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika na mapendekezo ambayo tumeyaleta, basi tunaomba tupate nguvu ili wale wote waliohusika na kutumia fedha hizi nje ya utaratibu, basi tuone hatua bayana zinachukuliwa ili kuweza kuwatia nguvu watu wengine ambao wamekuwa wanasimamia na ili tuhakikishe wananchi wetu wanapata huduma. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo machache, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Hassan Elias Masala.